Kwa hiyo asubuhi hii nataka nizungumze ujumbe huu ambao saa zingine nilikuwa nasema kwamba Biblia tunaweza tukaiweka katika masomo mbalimbali. Kwa hivyo leo nataka niweke katika ile somo la hisabati. Na hata kama haukwenda shule, nataka uniamini tu kwamba leo utakuwa ni msomi. Manake tunataka tuangalie mambo ya pili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie umuhimu na faida ya wokovu. Upige hesabu zako vizuri uone, je, hapa kuna kitu na faidi au la. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasema kwamba wokovu hatu campaign, hatu advertise. Ni wewe uamue uokolewe na upate neema ya wokovu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Yohana Luka anaandika mambo haya akisema kwamba makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia kwamba kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wa kike, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kuijenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Amen. Haleluya. Bwana Yesu alikuwa akitembea na watu ambao watu hao walikuwa wakimfuata kwa ajili ya kusadiki na huenda kushuhudia katika mataifa yale mafundisho ambayo Bwana Yesu alikuwa akiyafundisha na yale majibu sahihi aliyokuwa akiwapa kwa ajili ya yale maswali ambayo walikuwa wanauliza. Amen. Sasa Yesu aliwaona watu hawa akajua kwamba kuna shida. Hawa watu wana upungufu fulani. Hawa watu wana shida fulani. Ndiposa anaamua kuzungumza mambo haya. Haleluya. Wengine labda walikuja tu kwa sababu walikuwa na maswali na walihitaji wapate jibu warudi. Wengine walikuja kwa sababu walishuhudiwa ya kwamba Yesu alikuwa akiwaponya watu. Yesu alikuwa akiwarehemu. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa ametembea mahali pale kwa ajili ya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine labda walikuwa wamesikia kwamba Yesu amewalisha watu 5,000 wakala wakashiba. Wengine njaa iliwasumbua, hivyo wakafanya maamuzi ya kuchukua hatua wamtembelee ama wamfuate huko. Kusudi lao ilikuwa tu, wengine labda ilikuwa asubuhi ama jioni, kusudi lao lilikuwa hivi: ikifika ule wakati wa lunch na wao wapate chakula kama walivyokuwa wameshuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine walikuja tu tuseme for entertainment, walikuja wafurahie, walikuja wapate na hadithi za kuambia wale ambao hawako wamefika. Sio kwamba tu walimfuata Yesu kwa sababu ni mwalimu wao ama kiongozi wao, hapana. Walikuja tu wasikie, waone ni mbinu gani zinatumika hapa, je, ni kweli? Alafu warudi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba hawako wameamua. Walimfuata Kristo ndio, lakini kuna vitu bado hawako wameviacha. Haleluya. Kuna ushauri labda wa kifamilia, kuna shauri wa ukoo. Hata baada ya kuwa kwamba walikuwa wanamfuata Kristo, bado walikuwa wamemkumbatia. Amen. Kuna madhabahu fulani labda walikuwa wameangana nayo, Kwa hivyo hata kama walikuwa wakimfuata Kristo, wangeshuhudia matendo makuu ya Kristo, miujiza ingetendeka kwao, lakini bado hawakuwa wamefanya uamuzi wa kumfuata Kristo kama vile walivyokuwa wakifanya katika muonekano wa kibinadamu. Amen. Sasa ndio maana Bwana Yesu anaamua kuwafunza mambo haya. Haleluya. Ndatora kunyora hano mchore kanisa labda kukugira, kuna mtu alikuja akakushawishi sana akakwambia kwamba unaacha kanisa kana hata kanisa hara bara kuja kanisa tutakorora. Bwana Yesu asifiwe. Para tukia kanisa hara tutanatao. Para tukia kanisa hara ili mmenye hata tutakusumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana kuyo tora mahindi gukiri wa gotore mbolea. Wakambika bara bakia kanisa batakutura mahindi mbolea noko na rachanga ende kama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakangendiru. Haleluya. Wakangendiru. Egokire. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Ni kwamba ndatora kunyora muchatore kanisa kimwe kimwe kwa macho ya kibinadamu bantu barabake baraharako manyabaliga banombe kwa betu, kwa sababu Jumapili itakupata kanisani. Tukisema kwamba tufanye hivi utafanya, tukisema kwamba tuende kwa njia hii utaenda, tukisema kwamba tubadilike tuende katika mfumo huu utaenda, lakini kuna bado vitu umevikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bado vitu haujaamua kuviacha. Kuna bado vitu haujaamua kuvichukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umanyiga umuntu nwasere gento mwene kimwe kimwe nkugesera ari kuliko nwatebiga tasere gento ki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuntu nwasere gento mwene nkugesera ari kimwe kimwe kuliko hande ari karibu egekawa gatebiri gento keno ni kibebe ataragesera. Aratora kuyaragekora chinga kichirare mwene aramanyega bare kumuteberi gento keno ni kibebe tebaho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aratura kuyaragekora erari mwana aramanyega tigange kore sasiru andache kusikinga abantu bara tenache nyorie nkaya kogekora. Ukugira ki? Ukugira tarasesora iganki gento keno ndegigangeti. Bwana Yesu asifiwe. Nambo yo bene abeturi. Toratura kuya torakora. Hande eno torenge kobara bagotuteberiga engana eno nembebe, engana eno nembebe, engana eno nembebe. Kohayo gokorore oramanyega tigangende gonchire eno usimwikurire no omanyiriga omuntu orakoma mahali. Lakini hanori mwene unapata kwamba mtu huyu anafanya yale ambayo ni makusudi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaweza kutambua na kufahamu ya kwamba mambo haya sio sawa. Haleluya. Amen. Sasa asubuhi hii nataka nizungumzie juu ya kuchukia sawenyu nyakwenyu umona wao umuntu urutundura na ule wonso akwinare. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bono tachula wiki kureka sawenyu ngambira pastor ngambira hapana. Lakini kuna vitu katika maisha yetu vimechukua nafasi ya baba zetu, vimechukua nafasi ya mama zetu, vimechukua nafasi ya ndugu zetu wa kike na wa kiume. Amen. Ina maana kwamba hivyo vitu umevipa ukutimuko kuliko mambo mengine, kuliko hata mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine ni vyombo tu vya kiteknolojia, lakini vimechukua nafasi hiyo kubwa sana. Kwa hiyo anatosumacha magana kama mutorasukambira kana niekenda arege tata na mwanyi ho. Bwana Yesu asifiwe. Abandi abekuli tuli kwa sababu abekuli pale kwa sababu tu wapo, lakini ule uhusiano kama mzazi, ule uhusiano kama baba haupo kwao, wameuwekeza katika vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitu unafaa kuviacha na uvichukie ili upate kufanya maamuzi na utore kugendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio tunatembea kwa sababu labda watu walikuwa wanatembea. Handi abantu kuchande kanisa uguswara kuya na ugambi hatu nile tuandichokeni ya neno ngene. Sio hivyo. Kuna vitu inabidi tuviache ili tuweze kufanyika wafuasi, wanafunzi wa Kristo. Tumfuate Kristo katika yale ambayo ametuagiza kuyafanya, katika yale ametufundisha, tupate kuyaonyesha katika matendo kwamba tumepata kufundishika. Amen. Kwa hivyo anasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu watu wale walimfuata pasipo kuelewa ni nini Kristo alitaka wafanye. Alitembea nao na kuonyesha mambo fulani, anamanya kusudi lake lilikuwa kwamba mambo hayo hawa wakisha kuyashika na kuyaelewa, watakaporudi katika familia zao, watakaporudi katika makazi yao, kwa njia moja ama ile nyingine, wataweza kuathiri mahali pale. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ndio maana toka nyuma nimekuwa nikizungumzia juu ya wewe kuchukua jukumu la kuweza kushiriki habari njema hii hata na watu wa ulimwengu, kwa sababu hilo ndilo jukumu la mtu anayemfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jukumu la mtu aliyeokoka. Nikawa naambia kwamba kuna watu huko nje bado hata hawamjui Kristo. Wengine waliambiwa vile ambavyo nilianza kukuambia kwamba kanisani kuyuru relax, hakuna kung'ang'ana, na walikuja na walivyotarajia ikaenda sivyo, sasa wakavunjika moyo wakakaa nyumbani. Lakini utakapochukua jukumu la kumuongelesha, la kumwambia what's right, neno linasema nini, maandiko yanasema nini, huyu mtu ana uwezo wa kukuelewa na akabadilika. Amen. Iwapo tu utakuwa umechukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuitabiri, sisi ni vyombo. Injili hii habari njema eterere wetu ikienda kuathiri wale wengine. Ina maana kwamba kuna baba tunafaa tuwachukie. Kuna vitu tumeweka uhusiano fulani ambao zimetufanya hatuwezi kufanya lile ambalo ni jukumu letu. Hatuwezi kufanya yale ambayo ni matendo mazuri ya kuweza kuwafanya wale wengine pamanyiko kuhenekio inokuibutuyana na kuhunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukugira kiti kwira ndagambe umanyeiga ekanisa bene yuekarusia bintu tunabakubekera musungu the final product, chombo ambacho hakina kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada ya kufinyangwa na neno, baada ya kufundishika na neno, ukitoka unakuwa ni mtu ambaye ukionekana unajua kwamba huyu mtu ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno limekurekebisha, neno limekuokoa, neno limekufungua, neno limekuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa hatuwezi kuwa kanisani na tukapata kwamba abamura hata kwa kanisa vijana wetu hawawezi kukaa kanisani kwa sababu gani? Kwa kanisani is not a place for me to be. Haleluya. Wanaona ni kama dunia tunayoishi ni dunia nyingine, ni kibara yake yote kare. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zingine wanaona kwamba enobi labda na tigire gukora makore ya kuonga kio sasa leo wamekaa tu wamerelax. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaweza kukaa nao chini tubatebie bana bitu. Nigatore kitu iga niga niga. Kuna vitu tunafaa kuviacha tuende katika mfumo huu na msingi huu, ili kwamba Bwana apate kutubariki na kuyabadilisha maisha yetu. Haleluya. Hano naye vitu hivyo unaweza kukuwa ni mtu wa tofauti sana. Haleluya. Nikukapura wasa kukiutige byonsuka muhigo. Wasa kuinyanta iguru ya depression. Kufanya maamuzi na kuvichukia vitu ambavyo vimechukua nafasi, vitu ambavyo umeweka mahusiano ya hali ya juu, ina maana kwamba vikasimama hata katika ile nafasi ya wazazi, ile nafasi ya ndugu zetu. Unapokuwa umeviacha unakuwa ni mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mkuburu mtu itubo yeye. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie, acha nikushuhudie hivi. Hanokanyoro wetabiria ukuonjora kimo kimo. Ikichia teke hata ni watu wa mataifa watahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kukuona tu hivi kuna mtu anafanya maamuzi. Ijumaa tulikuwa tunatembea na marafiki zangu fulani, kwa tunaenda Sunishuga huko Awere. Tulikuwa tukitembea nao. Bahati nzuri kuna kijana mmoja ambaye tulisoma naye high school, akaniona akaja kunisalimia, walikuwa na wengine hivi. Akaja akanisalimia akaniambia, "Pastor, Bwana Yesu asifiwe." Nikamwambia amen. Akaniambia, mimi nashangaa kwamba wewe ni pastor. Ilifanyikaje? Siwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule ambaye walikuwa na yeye anamwambia kwamba wewe kutokana tu hata na muonekano, na huwa tunakaa labda vikao vingine unasikia maongezi yake. Je, unaona kuna mabadiliko fulani ama yuko vile vile alivyokuwa mkiwa shuleni? Yule akasema kwamba mimi hata siku ya kwanza nilimsikia akiongea nilijua hapa kuna mambo fulani yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walivyoanza kufanya mazungumzo, mjadala, mimi nilijitoa kando. Walikuwa watu wanne hivi. Mjadala ukaendelea. Kuna mmoja ambaye yeye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye pia hakuwa mzuri sana, lakini yeye sasa alianza kuwashuhudia, akamwambia kwamba ukweli kabisa ukiokoka na umkimbilie Kristo, wacha niwaambie rafiki yangu, kuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufanya nini? Kuna kubadilika. Kuna njia ambazo labda tuliziendea kipindi hicho tukiwa sehemu ile ama tukiwa kiwango kile, lakini baada ya kuziacha, baada ya kubadilika, baada ya kusema kwamba sasa maisha ambayo tutaishi ni maisha ya kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, kuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mjadala uliendelea. Out of 4, watu wanne, kuongezea mimi watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Wawili walikata kauli na kusema ya kwamba sasa sisi Tumeamua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mbaya ni mbaya, ni lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wafanye nini? Wabadilike. Kwa sababu gani? Kuna umuhimu katika kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu katika kuchukia vitu hivi ama watu hawa ambao Yesu alikuwa akizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kwamba unapokuwa umebadilika, heshima pia inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahusiano hubadilika. Matendo hubadilika. Pia na viwango ulivyokuwa ukiishi vinabadilika. Haleluya. Tena hapo kunyuria. Jumapili nilikuwa nazungumzia juu ya hakikisho la wokovu, nikakuwa nawaambia mambo fulani ambayo yanaweza kufanya ukaelewa kwamba hapa kweli kuna salvation. Na pia leo ninazungumza mambo hayo ili uweze kuelewa kwamba unajua wewe mwenyewe ukipata ile nafasi ya kuketi na kutafakari maisha yako na kuelewa kwamba kweli hiki kimebadilika, hiki kimebadilika, hiki kimebadilika, hiki kimebadilika, unakuwa katika nafasi nzuri ya kuelewa kwamba kweli Ukristo huu ama wokovu huu una umuhimu katika maisha yangu. Amen. Kwa hivyo utakapoamua kubadilika, vitu kadhaa vitabadilika katika maisha yako. Ndio maana nimesema kwamba mahusiano yatabadilika, heshima yako itabadilika, vile viwango ulivyokuwa ukiishi vinabadilika. Sivyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu na wewe umefanya nini? Umebadilika. Kwa hiyo hauwezi kubadilika ukawaacha marafiki wengine, ukaviacha vitu vingine na bado tu ukabaki sawia ulivyokuwa. Kutakuwa kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu tukubali kuviacha na kuvichukia ili tuweze kubeba msalaba wetu sisi kama sisi. Amen. Kwa hiyo tukule kumsonga na Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kuna mazingira tunafaa kuathiri baada ya kuwa tumekubali kwamba Kristo ni Bwana. Tutaishi maisha ya kumtii Kristo. Tutaishi maisha ambayo Kristo yuko ndani yetu na sisi tu ndani yake. Haleluya. Tukiwa katika mfumo huo, ninaamini ya kwamba yale ambayo yatatendeka hata katika mataifa ni makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Ni makubwa mno. Kwa sababu gani? Tunapoamua kubadilika, kuna ushuhuda fulani unajengeka ndani yetu na hata katika mataifa. Sasa hata kama mtu fulani alikuwa amekaa na jambo fulani akiamini kwamba watu hawawezi kubadilika, wewe utakapochukua jukumu la kubadilika, wacha nikwambie, watu wa mataifa nao wana uwezo wa kubadilika, kwa sababu kuna sifa moja wataiona katika Kristo kwamba huyu Kristo anaweza kubadilisha. Haleluya. Huyu Kristo anaweza kugeuza mtu ambaye alionekana kwamba ni good for nothing, bure kabisa, anaweza kuwa na umuhimu fulani katika jamii, katika eneo fulani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alichukua maamuzi ya kubadilika. Haleluya. Ninakushuhudia hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kipindi sijamjua Kristo, ili kwamba nipate kusamehewa, nilikuwa ni mtu bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaelewa nini maana ya kusema mtu bure kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ubibibi bwa ibuli beitoka kuria. Tebago tutukanda tukiga baba tukora tutegere igamba tukiga nungiga yamebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siku moja na tafakari juu ya neno bure kabisa.
Amen. Na nikapata kwamba kuhene kero ni tukilile kabisa. Kwa sababu mtu akikwambia wewe ni bure kabisa, wewe ni sawa na tuseme marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna negative effect, hauna positive effect. Wewe uko hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bure kabisa. Kwa hayo ndio tunapogamba bantu betu. Niga hano tukahamura kimwe kimwe ngane kugambika tukora. Kipindi ambacho labda singe hata niinue mdomo wangu kuzungumza na watu labda. Bwana Yesu asifiwe. Singekuwa hata na yale mawazo labda mtu aniambie kwamba fulani hivi na hivi na hivi, na nikapata labda wazo la kumwambia. Nilikuwa ni mtu ni bure kabisa. Lakini nilivyoamua kwamba sasa tiganihuchwa, hata kama kuna vitu niliamua sasa kwamba hivi vitachukua nafasi ya wazazi wangu, hivi vitachukua nafasi ya ndugu zangu, lakini nilivyoamua kusema kwamba sasa hivi yatosha, wacha niamue kukatiza haya mambo niende katika mfumo huu, kuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kubadilika. Mahusiano yangu yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahusiano yangu hata na wazazi wangu wa nyumbani yalibadilika. Mahusiano yangu na watu wa familia yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yangu na wale marafiki tulio tukifanya nao mambo hayo yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri sana kuyapo kubadilika. Sasa kuna changamoto. Changamoto hii mwalimu alikuwa akizungumza anasema kwamba kuna jambo hapa lilinipea wasiwasi kidogo. Msomaji unaweza kusomea ule mstari wa 28 mpaka 30.
Mstari wa 28 unasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. 30 inasema, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo kwa roho tangire kutereka, tunataka tupige mathematics. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewe kwamba kumbe tengana tuye kugamba igaregero hane tutegere ngane ngansoha. Tiga ni honcho ya raficho wiki nyongi hansore. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza wika Yesu anauliza jambo hili kwamba nemwigate yenu omwagutuna kwagacha nyumba yaye anga gwikara hansi amahiga pamuli chimbire chino nacho nchigache chise ntange mpaka nsoki nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kukugireke amanyiriga hano erachiange gusira hano ndache gachi korento ekere kugura amabati mbaru baracha bagusekerera we kamaho agakenya hano ni kiherehere ya bararacha kuri pesa no akimukia ago ya bana hatenge baragenda kingani atora ku nyumba ngere kugicokia. Bwana Yesu asifiwe. Tigo bakugamba isiko haya. Haleluya. Tigo bakugamba isiko haya. Nafanya maamuzi kimukimu unine ituri saa 2, saa 1 tiganinde saa 1, saa 1 wisabere kare nguchuri kanisa na bantu gotoka hata gonchera mutaye kanisa bari moto murako Haleluya. Bila kupiga gharama kwamba pamoja kiondo nakyo munsi yane uchisi irenga kugenda nakyo. Haleluya. For how long nitabaki kuwa katika wokovu? Genda na mangana manene. Genda na mangana manene utakwegire gitu kubande. Rakia chitoche chimere uligire hansi wikae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Undi nyora no mulevi arenge anacha kanisa aso kutokana balevi basara na bosu. Bwana Yesu asifiwe. Anopoke kabere gatatu nyora wiki hamu. Ukugire yake kwa sababu haukupiga gharama. Bwana Yesu asifiwe. Uninyora no musenge yarenge iwamucheka alinga aba chochore bosu aba toka. Nababiri muri mbenyi mo murari gihanga gitikire gitike kabere kano wiki. Marahaba bali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tiwe ikara hansi yote ni sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Onde nyora natigire isigara igana mbebe ukugira natebi igana mbebe. Lakini mwana tamka ikae hansi ukaina manyi isigara no ndagute komeki kumigeno gikuchi. Amahaha gane karasare. Bwana Yesu asifiwe. Isigara ndio kuruta ya nikiriga usifanye nini? Uvutaji wa sigara ni nini? Ni hatari kwa afya yako. Lakini kwa sababu tu ni mtu alikuja kukwambia Rebo, natika nani ya mtu uchuru hika ulinga kwa sababu gani? Kwa sababu haujapiga gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujapiga gharama. Unde na hano ameokoka, amemkiri Kristo, lakini bado kuna mambo anayafanya huko nje, mambo ambayo sio ya wokovu.